Twende, twende, twende.
Walio wengi ni wengi sana. Kumbe na kikosi kubwa vile
Haya, tusikizane tu tafadhali.
So
Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Kwanza ni washukuru kwa sababu ya kunikaribisha tena.
Karibu.
Najua nimekaa kaa kidogo, lakini leo nimerudi. Hapa inakuwaga kama therapy yangu.
Yes.
Sasa leo nimekuja tu niwaambie ukweli. Hizo wakati wengine hamkuwagi mkijua. Ni leo acha niitoboe. Mimi ni mtu ya Jubilee.
Yes.
So acha leo ijulikane.
Karibu Jubilee. Chama kubwa.
Sasa ile kitu imenileta hapa, nimeletwa na vitu mbili. Na in fact niko na vitu tatu na nitazienda na system. Ya kwanza ni hii ya cyber crime. Na mzee ameongelea kidogo na alikuwa anaongelea maneno ya freedom of expression. Na ile kitu yenye nina furaha sana ni kwa sababu hao walikuwa mbele yetu kidogo, hao walipigania hiyo freedom. Na ikakuja kwa hii katiba mpya ya 2010 ikawekwa ndani ya katiba. So hii sio ile sheria ya bunge ama sheria ya municipality ama sheria ya mtu kujitakia. Hii ni fundamental right yenye iko kwa Bill of Rights. So hii ni nani, hizi ni vitu mbili. Kuna freedom of expression na kuna freedom of speech. Freedom of speech ndio imetuitikisha tukikuja hapa tunaweza ongea hivi vile tunaongea na hakuna mtu anaweza tusumbua. Freedom of expression ni kama vile na pole kutumia hii example, lakini wakati baba ametuacha hapa, wakati kidogo imepita, watu waliachiliwa wajiexpress, hiyo uchungu iwatoke bila kuwekewa limit. Hiyo ni expression na hiyo imekubaliwa, imewekwa ndani ya katiba. Sasa iko kuna mtu saa hii nasikia anaitwa Githinji, wamekuja sasa wanataka kuondoa hii kitu kwa mdomo yetu. Huwezi patia watu nyama wameshaitafuna, alafu mwisho unataka kuitoa kwa mdomo kwa sababu unasikia wewe umekazika ati watu wanakuita jina fulani. Hapana, haiwezekani. Na nitatoa example moja hii. Leo ni Sunday, kwa hivyo hata ninafurahi sana. Nitatumia example ya Yesu. Wakati Yesu alienda kuongea na Wafarisayo, aliwaita brood of vipers, nyinyi manyoka. Na hawakumfanya kitu. Mwishowe walimuua, lakini labda hiyo anaweza tuambia. Sasa kama hii serikali inaweza tuambia. Sasa kwa sababu Gen Z inasikia imewakazika, nyinyi mtu kiwafikiria mtu anaumwa na kichwa. Sasa ukiambiwa hivyo, is it meaning that wewe unataka kuchukua hiyo line ya Wafarisayo ama ni gani? Kwa sababu huyu mtu amejifananisha na manabii sana. So hiyo kitu ninaweza sema tu saa hii, freedom of expression is guaranteed in the constitution. Na nimeona wako na uongo mingi sana, wanajaribu kuambia watu, oh, hakuna kitu imekataliwa, hakuna hii imekataliwa. Lakini naambia watu waende wakasome hiyo kitu. Hiyo kitu inajaribu kusema ati sasa mimi nikiongea hivi tukiwa hapa bunge, MP asikie, nimesikia kuna ma MP wanapigana pigana, MP asikie hapana, huyo kijana hajaongea vizuri kunihusu, anaweza enda pale kwa OCPD, OCS ama DCI wani summon. Kwa nini ulisema hivyo? Na mimi nikijaribu kuweka kwa mtandao ya kwamba nimekuwa summoned, hiyo ninaenda miaka ngapi? Ni 3 ama ni 5 ndani. So that one, hiyo hatuwezi itikia iende hiyo route. And it is a high chance that this government inafaa ijue power is transient. Power is transient. Hii miaka 5 mimi ni mtu wa one term na mimi ninaamini Kasongo anaenda nyumbani. Hii miaka 5 ikiisha, hii punishment unapatia watu hapa when you are no longer in power, do you want these people wakuje wakukimbize na hii tabia ambayo unafanya? So let us, hii serikali iache watu wakuwe na amani, waache kuingililia katiba. This constitution is more powerful than the president. Hiyo kitu watu wanafaa wajue. The president is not more powerful than the constitution of Kenya. The constitution of Kenya, I think last time niliwaambia hierarchy vile inaenda. The people of Kenya are supreme. Wa pili wenye wanafuatilia ni constitution of Kenya, na ya tatu ndio serikali inakuja kuingilia. So hakuna wakati serikali itawahi kuwa more powerful than the constitution.
Amen. Constitution.
Ya pili, nitaongelea kuhusu hiyo Land Amendment Bill. Hiyo kitu mimi hata sijasoma yote, sitadanganya. Kuna pahali tu clause imefika na hapo ndio mimi nilikwamia kwa sababu hiyo kitu ilinikwaza sana. Mbeberu tulipigana na yeye na tukatoa hapa, na ile reason mbeberu alifukuzwa hii nchi ni kwa sababu ya mashamba, land.
Unyakuzi wa mashamba.
Hiyo ndio ile reason Mau Mau ilikuja. In fact Mau Mau ni mzungu aliita ndio afunikie Mau Mau ilitengenezewa nini. Mau Mau ilikuwa inaitwa Land Freedom Army. Mzungu akaogopa, akaona hii jina ikiendelea hivi watu watajua hawa watu ni shamba wanapigania na wata lose support, wakawapatia jina Mau Mau ndio waweze kuwaita terrorist virahisi, vile ya namna ambavyo sasa saa hii Gen Z wanaitwa terrorist na hii serikali. So mi nitasema hivi, hii maneno ya shamba, please, this government needs to be careful. Kuna mamlaka imetolewa kwa National Land Commission na imepelekwa kwa Cabinet Secretary. National Land Commission is an independent body and I do not understand why this government inajiona itoe mamlaka kwa an independent body ipatie cabinet secretary mwenye anakuwa appointed na president. Kwa hivyo hiyo ni kama kupatia president hii mashamba ya hii nchi yote. Hiyo kitu, that is how it is going to be interpreted. Na kitu ambayo hii serikali ni kama haishiki. You can be very truthful, but perception is greater than fact. Ukiwa unakuwa perceived that you are corrupt, hata kama wewe sio corrupt, hiyo perception ikishika ni hivyo, it is greater than fact. So I would urge this government to be very, very careful with how it is conducting itself in reference to land. Kuna a few clauses nimeona, one ilikuwa inasema that people are going to start paying lease kwa shamba yao, especially freehold and community land. And I think tumeona over the past year ni maafa ngapi yenye kulikuwa na maafa Narok, na kuko pia kwa kwenye serikali imetoka kunaitwa ni Ambagata ama ni Bogata, kwenye watu walikuwa wamepigana, kuna MP alikuwa anaenda karibu apigane na AP na pia huko Pokot. So hii kitu ya shamba, the government needs to be very careful in how it is dealing with it. And after hii cyber crime, kwa sababu iko kwa koti, mimi ninaweza omba Law Society of Kenya, please, hii pia hii land amendment peleka hiyo kwanza, wacha tu wabakishie hii privatization hiyo ni kama washauza kila kitu, tutatengeneza zingine, we will make new state corporations. But hii ya cyber security which is impeding on freedom of expression na speech, na hii ya land amendments bill, tafadhali Law Society of Kenya mkiweza tusaidie. Ya mwisho, mimi nimesema mimi ni mtu ya Jubilee, na nimeona kuna watu wamejaribu kuwa wakisema hii chama imekufa. Mimi ninawaambia mnaweza shtuka kwa hiyo ticket, jina moja iko hapo ni ya Jubilee, na hiyo haimaanishi sisi tuko na uadui na DCP. Hapana, tunaambiagwa umoja ni nguvu, na goal yetu saa hizi ni one, goal yetu ni one. Kwa hivyo kama DCP wanaona wanaenda njia ya one term na Jubilee inaenda njia ya one term, hapo hakuna uadui. Sisi ni watu moja, na nimemalizia hivyo.
Hiyo jina yake inaweza pia hapo, si ndio? Jina yake inaweza pia hapo. Ya Jubilee.
Ya Jubilee inaweza kuwa hapo chini.
Jina yangu ni Peter Maina.